What's Superman like?
He sees the good in everyone, and I see the truth.
Karibu tena ndani ya ulimwengu wa vibandaumiza, na jana usiku tulifanikiwa kupata trailer ya kwanza kabisa ya movie inayofuata katika ulimwengu wa DCU, Supergirl Woman of Tomorrow, na hii movie inatoka mnamo mwaka 2026 mwezi wa 6 tarehe 26. Na kwa ujumla trailer ilikuwa iko vizuri, ila kidogo kuna ukakasi fulani hivi. Yani in short ni kwamba tukiangalia movie yetu inafanana fanana sana kabisa na ulimwengu wa movie za Guardians of the Galaxy, na vile vile pia kwa mbali kidogo unafanana fanana na ile movie sasa ya Thor Ragnarok. Kwa hatujui sasa yani movie yani itatupa vibe gani ikishatoka katika majumba ya sinema. Na je, hii trailer yetu ilitupa vitu gani hasa? Na kama wewe ni mara ya kwanza ndani ya ulimwengu wa vibandaumiza, usisite kusubscribe. Na sini ya kwanza kabisa katika trailer yetu ndo tunakutana na huyu mbwa anaitwa Krypto, na huyu mbwa wa Krypto tulimuona kwa mara ya kwanza kabisa katika ile movie ya Superman. Nakumbuka katika ile movie tulitambua kitu kimoja kwamba huyu mbwa sasa alikuwa akiishi na Superman, umeona, ila kiuhalisia alikuwa ni mbwa wa Supergirl, umeona mpaka hapo. Na tunaona hapa huyu mbwa sasa, umeona, aliachia mziki kupitia kifaa kimoja hivi kinachoitwa Vano, umeona mpaka hapo. Na kiuhalisia sasa hii scene inikumbusha sana ile scene ambayo tumeiona sasa katika ulimwengu wa movie za Guardians of the Galaxy pale tulipokutana na Star-Lord alipokuwa na Walkman. Kwa hapa tunavyoona hapa, bila shaka yani kuna issue fulani hivi, umeona zile vibe zile za ulimwengu wa movie ya Guardians of the Galaxy. Na baadaye tunamwona Krypto akikojolea gazeti lile lenye sura ya Superman. Umeona mpaka hapo. Kwa hapa inaonyesha kitu kimoja maybe, umeona Superman pamoja na Supergirl wana beef la aina fulani hivi. Umeona mpaka hapo. Na vile vile pia katika gazeti tuliona hapa, umeona kichwa cha habari hapa kilichoelezea yale matukio ambayo tumeiona sasa katika movie ya Superman. Umeona mpaka hapo. Kumbuka katika movie ya Superman tuliona za Superman pamoja na mwenzake wale, umeona Mr. Terrific walifanikiwa sasa kumzuia Lex Luthor asiharibu dunia kupitia ile kitu ile ya Pocket Universe. Na baadaye ndo tunakutana na Kara aka Supergirl, na inavyoonekana udogo alikuwa amechoka kinoma yani, umeona mpaka hapo. Na hapa tunaanza kupata picha moja kwamba katika movie yetu hii tutaona transformation ya dogo wetu Kara huyu, umeona akitransformed kuwa kijana mdogo wa kawaida, sasa umeona kuwa mtu mzima yani. Ndio maana hii movie yetu maybe ikaitwa Supergirl Woman of Tomorrow. Na baadaye tunamuona Kara sasa hapa akichukua usafiri kutoka duniani kwenda katika sayari nyingine. Na kama tulivyoona katika movie ya Superman tulitambua kitu kimoja kwamba udogo Kara muda wote alikuwa anapenda kulewa, umeona mpaka hapo. Na ili aweze kulewa ilikuwa lazima sasa achomoke kutoka katika dunia yetu hii yenye jua la njano kwenda moja kwa moja katika sayari nyingine zenye jua jekundu. Umeona mpaka hapo. Kwa hiyo udogo Kara akiingia katika sayari yenye jua jekundu alikuwa na uwezo wa kulewa, kwa sababu ile jua jekundu sasa lilikuwa limpi nguvu kamili ile, umeona, kama ya kuwa Superman au Supergirl kama katika dunia yetu sisi yani. Kwa hiyo inavyoonekana katika sini inayofuata hapa, Kara alikuwa katika sayari yenye jua jekundu, na tunaona hapa mchizi alikuwa amelewa kinoma yani. Umeona mpaka hapa. Na vile vile tulitambua kitu kimoja kwamba katika hii sini hapa, umeona Kara alikuwa akisherehekea umri wa miaka 23. Kwa hiyo in short alikuwa ameenda kulewa ili kutimiza sasa miaka 23, na in short ilikuwa ni birthday yake yani. Na hizi vibe pia ni vibe fulani za Star-Lord yani katika ulimwengu wa Guardians of the Galaxy. Na vile vile pia inavyoonekana director wa hii movie alikuwa ni mchizi mmoja hivi alikuwa akiitwa Craig. Na mchizi Craig tumeona vizuri kabisa katika movie moja hivi inaitwa Cruella. Kwa kama unapenda movie fulani hivi za wadada wadada wenye nguvu fulani kubwa kubwa, usisahau kuicheki hii movie ya Cruella. Binafsi nilipenda hii movie. Na katika scene inayofuata tutapata information moja kwamba kuna uwezekano mkubwa kabisa ile sayari ya Krypton, umeona, haikuharibika yote. Yani inavyoonekana baada ya kulipuka sasa kuna baadhi ya miji ikabaki baki yani, na kuna watu sasa wakawa wanaishi katika vipande vya hivi miji yani. Na inavyoonekana sasa mji ambao ulibaki ni mji ambao sasa Kara pamoja na familia yake, baba yake wanaitwa Zor-El walikuwa wakiishi. Na vile vile sasa ili kujiprotect kulikuwa kuna ngao moja kubwa hivi kama ya dome fulani hivi, na kwa washikaji sasa ambao wamecheki TV show moja hivi inayoitwa Under the Dome wanaweza kunielewa vizuri.
Na hapa tunapata picha moja kwamba okay, kuna baadhi ya watu wa Krypton walifanikiwa kuishi katika hii miji ile kiuhalisia, yani haikuwa kazi rahisi. Umeona mpaka hapo inavyoonekana, yani kuna jua, kuna mazingira fulani ambayo walikuwa kuua watu yani taratibu taratibu, na vile vile inavyoonekana sasa mama yake mzazi Kara huyu anaitwa Alura alifanikiwa kufariki na ugonjwa fulani ambao hadi sasa hatujui, kumbe inaweza kuwa kansa au ugonjwa mwingine wowote ule umeona ambao uliingia sasa katika hii miji ambayo iliharibika baada ya kuharibika sasa au kulipuka kwa sayari inaitwa Krypton. Na hapa tutapata picha moja, okay, kuna uwezekano mkubwa kabisa sasa huyu mchizi wetu dogo wetu Kara huyu akaanza kuwa mlevi, akaanza kuwa mtukutu baada ya kifo cha mama yake mzazi. Kwa hatujui, maybe ndo sababu yani. Na kuna sini hapa tuliona Kara alienda nje ya dunia au nje ya sayari, yani akaanza kupiga kelele. Kwa hiyo inapoonekana ingawa dogo alikuwa ni mlevi, ila kuna vitu fulani hivi moyoni vilikuwa vikimuumiza yani. Na mambo yote ya kuhusu uchungu wake, kuhusu maisha yake, alikuwa akizungumza sasa na dogo mmoja mdogo kabisa wa kike alikuwa akiitwa Ruthye. Umeona mpaka hapo? Na udogo anavyoonekana mdogo fulani hivi ambaye alikuwa ni alien kutoka sayari fulani ambayo hadi sasa katika movie yetu hatujui ni sayari aina gani, na vile vile pia udogo muda wote yani alikuwa yuko na panga. Umeona mpaka hapo? Na kwa tetesi za hapa na pale ni kwamba sasa udogo huyu umeona baadaye kabisa itakuja kumwajiri Kara aka Supergirl kwa nia sasa ya kumtafuta jamaa mmoja hivi ndani ya Galaxy aliyekuwa akiitwa Krem. Umeona mpaka hapo? Na inasemekana ni kwamba sasa jamaa anaitwa Krem alimuua baba yake Ruthye. Umeona mpaka hapo? Na vile vile pia inavyoonekana harakati za watu wawili hawa ndani ya Galaxy zitawapeleka sehemu mbalimbali ndani ya Galaxy, na vile vile kama tulivyoona sasa mandhari ya hii movie inafanana kabisa na Guardian of the Galaxy. Na baadaye kabisa ndo tunakutana ujamaa anaitwa Krem, na inavyoonekana ujamaa ni bonge moja la pande yani. Kwa inavyoonekana katika movie yetu adui mkuu kabisa atakuwa ni jamaa huyu anaitwa Krem. Kwa hapa tunavyoona sasa, umeona Supergirl aka Kara atakuwa ni kama bounty hunter fulani akimtafuta huyu Krem, ila vile vile pia Krem kama akijua anatafutwa na Ruthye pamoja na Kara aka Supergirl inavyoonekana, naye pia sasa ataanza kumsaka Ruthye pamoja na Kara. Na baadaye kabisa tunaona panga la Ruthye, na inavyoonekana tetesi za hapa na pale zinasema kwamba sasa umeona Ruthye, umeona alitumia panga kama malipo, umeona kwa ajili ya kupata kazi au huduma sasa ya Kara aka Supergirl. Na vile vile pia katika sini inayofuata tunaona kwamba umeona nguvu ya Kara aka Supergirl katika hii dunia au katika sayari yenye jua jekundu sio kubwa sana, umeona kama ile nguvu yake katika jua la njano katika dunia yetu ile ambayo tumeizoea sisi. Kwa inavyoonekana yani bila shaka yani umeona hawa watu kutoka katika sayari ya Krypton wana nguvu kubwa zaidi katika jua la njano ukikompea na jua jekundu. Na baadaye kabisa ndo tunakutana na character ya Jason Momoa inaitwa Lobo. Umeona mpaka hapo? Na hatujui sasa umeona Jason Momoa kama vipi kutoka ulimwengu wa DCU kama Aquaman na kuingia moja kwa moja umeona katika ulimwengu mpya wa DCU kama Lobo. Umeona mpaka hapo? Ila katika movie yetu huyu Lobo huyu umeona alikuwa ni mercenary au askari wa kukodi, na vile vile pia alikuwa ni bounty hunter. Kwa hiyo hatujui huyu jamaa atakeza nafasi gani, ila jinsi tunavyoona ni kwamba kuna uwezekano mkubwa kabisa ni Lobo kama Lobo akawa ameajiriwa na ujamaa anaitwa Krem kwa nia sasa ya kumtafuta dogo anaitwa Ruthye, umeona, pamoja na Kara. Yeye inavyoonekana kuna uwezekano mkubwa yani maybe Lobo baada ya kukutana na Kara pamoja na Ruthye, umeona, wakaja kuwa marafiki. Kwa hii ni prediction yangu mimi binafsi yani jinsi ninavyoona yani, kwa sababu karakta ya Lobo ni karakta moja ambayo ni kubwa, na vile vile pia kuna uwezekano mkubwa maybe James Gunn akatupa movie ya Lobo kama Lobo peke yake au TV show ya Lobo peke yake kama tulivyoona sasa katika TV show ile inayoendelea sasa ya Peacemaker. Na baadaye sasa ndo tunamuona sasa hapa Supergirl akiwa katika nguvu zake kamili pamoja na jezi yake kamili. Kwa inavyoonekana katika sayari bila shaka alikuwa katika Yellow Sun. Umeona mpaka kwa inavyoonekana sasa hii bounty hunting yani umeona maybe itaama kutoka katika sayari yenye jua jekundu na kwenda moja kwa moja katika sayari yenye jua la njano. Kwa maybe sasa final scene, yani scene za mwisho kabisa katika movie yetu maybe zinaweza kutake place katika dunia yetu, kwa sababu hadi sasa katika ulimwengu wa DCU umeona tunafahamu kwamba jua la njano linapatikana katika sayari inayoitwa dunia. Na vile vile pia katika hii scene tunafahamu kitu kimoja kwamba Supergirl pamoja na Superman wana falsafa mbili tofauti. Yani short ni kwamba sasa Superman anajaribu yani kuona uzuri kwa kila mtu hata kama mtu alikuwa ni mbaya, ila Supergirl sasa kama mtu ni mzuri ni mzuri, kama mtu ni mbaya ni mbaya. Yani umeona mpaka hapo. Na vile vile cha kuongezea ni kwamba sasa hii nafasi umeona ya Supergirl inachezwa na mdada mmoja maarufu kabisa yani umeona katika ulimwengu wetu wa filamu anaitwa Milly Alcock, ambaye tumeona vizuri kabisa katika TV show moja ya kibabe inayoitwa sasa House of Dragons. So kwa ujumla ni trailer ilikuwa iko vizuri, ila vile vile yani tusijipe matumaini makubwa sana kuhusu hii movie, na kwa trailer ambazo zitafuata baadaye kabisa tukutane tena ndani ya ulimwengu wa vibandaumiza. Stay tuned.